Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakusalimu mpenzi msikilizaji katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa saa hii nyingine ambayo Mungu ametupa katika hii wiki, na imempendeza Mungu ya kwamba tuianze kwa maombi, tuianze kwa kutafuta uso wa Bwana na kuyakabidhi yale ambayo yako mbele yetu. Kumbuka ni kipindi cha Commanding Weekly Prayer, na kwa neema ya Mungu siku ya Alhamisi tarehe 1 tutakuwa na maombi ya kuamuru mwezi wa 8. Kwa hiyo ni kusii, embu subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata notification, kupata taarifa, na tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuatamia mwezi kama ambavyo tumekuwa na maombi ya kuatamia wiki. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwenye kipindi cha leo, kwenye maombi ya leo, na Mungu akubariki sana. Neno la Mungu litakalotuongoza wiki hii linatoka kitabu cha Mithali mlango ule wa 18 na mstari wa 21. Kitabu cha Mithali mlango ni ule wa 18 na mstari ni wa 21. Nitakutangulia kusoma katika jina la Yesu. Mauti na uzima, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza kwa habari ya nguvu ya maneno, jinsi ambavyo maneno yamebeba uzima, lakini pia maneno yamebeba mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sijui katikati ya maisha yako umekuwaje unatumia maneno yako. Je, maneno yako yanaachilia uzima au yanaachilia mauti? Lakini wakati mwingine pia maneno yanayozungumzwa na watu juu yako, je, yanaachilia uzima au yanaachilia mauti? Biblia inasema bali wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake ni kwamba kama ulimi wako unaachilia maneno ya uzima, uwe na uhakika ya kwamba matunda au matokeo ya huo uzima utatembea na wewe. Lakini pia kama wewe au watu wengine wanakunenea maneno ya mauti, uwe na hakika ya kwamba hayo matokeo ya hayo maneno yatakuwa kwenye maisha yako. Lakini nimemwamini Mungu kwa ajili ya wiki hii ya kwamba tutamke maneno ya uzima juu ya wiki hii. Tutamke maneno ya uzima juu ya afya yako. Tutamke maneno ya uzima juu ya kazi yako. Tutamke maneno ya uzima juu ya biashara yako. Tutamke maneno ya uzima juu ya familia yako na yale yote ambayo unakutana nayo. Ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, katikati ya juma hili uone uzima wake Kristo katika maisha yako, katika jina la Yesu. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu uliye hai, sante kwa zawadi ya wiki hii njema. Sante kwa neema ya kutuleta katika wiki hii. Tunajua ya kwamba umetuleta wiki hii kuwa baraka, na ndiposa e Bwana tunayaamuru malango ya wiki hii yawe baraka katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako linavyosema ya kwamba ulimi umebeba uzima, na ndivyo tunavyotumia ndimi zetu katikati ya malango ya wiki haya kutabiri, kutamka ya kwamba yawe na uzima katika jina la Yesu. Tunaiweka wakfu Jumatatu ya tarehe 29 kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ikiwa ni siku ya kwanza ya juma. Baba, tunaitabiria mema. Baba, tunaitabiria mema kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yasiwe na Jumatatu, mabaya yasiwe na Jumatatu. Tunatenga mbali uovu, tunafuta mbali maneno mabaya yaliyoachiliwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya wiki hii, kipekee siku ya Jumatatu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo Bariki Jumatatu, tunaiweka wakfu Jumatatu, tunaamuru baraka ziwe na Jumatatu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Mungu aliye hai, tunaibariki Jumanne, tunaibariki Jumanne ile tarehe 30 ya mwezi Julai. Jehova Mungu aliye hai, tunaachilia baraka yako, tunaachilia mbaraka wako juu ya siku ya Jumanne, juu ya siku ya tarehe 30 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabaya yasitajwe juu ya tarehe 30 Jumanne kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Misiba isitajwe juu ya siku ya Jumanne kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako mwema e Bwana uwe pamoja na siku ya Jumanne. Hekima yako e Bwana iwe nyingi siku ya Jumanne kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Enyi malango ya Jumatano, sikieni neno la Bwana, msifanye vita na sisi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malango yako yafunguke, uwe baraka kwetu, uwe baraka kwetu. Tunaamuru kwa jina la Yesu, tunaamuru kwa damu ya Yesu. Enyi malango ya Jumatano, enyi malango ya Jumatano, lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima iwe juu yako ye Jumatano. Oh, roho ya uzima iwe juu yako ewe Jumatano kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mkono wa Bwana wenye nguvu uliotukuka ukawe na wewe Alhamisi, ukawe na wewe Alhamisi tarehe 1 ya mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Tunayaingia hayo malango kwa jina la Bwana. Tunaingia hayo malango ya mwezi wa 8 kwa jina la Bwana. Ewe Alhamisi, tunakutenga kwa jina la Bwana. Oh, shandarabakata, tuingie na uzima, tuingie na uzima, tuingie na baraka kwenye malango ya Alhamisi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uwe ni mwanzo mpya wa kila cha kwetu, uwe ni mwanzo mpya wa kuziona nguvu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe Ijumaa, ewe malango ya Ijumaa, oh, ninakuamuru kwa jina la Bwana. Oh, ninakuamuru kwa jina la Bwana ufanye baraka. Oh, ufanye baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mabaya yasifanywe kwako, mabaya yasifanywe kwako, huzuni iwe mbali nawe. Ewe Ijumaa, ewe lango la Ijumaa, oh, utufungukie kwa jina la Yesu. Mbingu zako ziwe wazi, mbingu zako ziwe wazi, malango yako yawe wazi. Oh, kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, tunakutabiria ewe Jumamosi, ewe Jumamosi, funguka kwa jina la Bwana, funguka kwa jina la Bwana. Oh, ikawe ni Jumamosi ya pumziko, ile tarehe ya 3 ya mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akaweke pumziko kwa ajili yetu. Oh, ikiwa iko mizigo yoyote, tunatabiri kwa jina la Bwana, wacha malango ya Jumamosi yawe malango ya pumziko kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliye dhaifu ninatabiri na kutangaza tarehe 3 ya mwezi wa 8 siku ya Jumamosi itakuwa pumziko kwake katika jina la Yesu. Enyi malango ya Jumapili yafunguke kwa damu ya Yesu, yafunguke kwa damu ya Yesu, yafunguke kwa damu ya Yesu. Oh, tukamche Bwana, tukawe na neno la kusema Jehova ni Ebeneza, maana tutakuwa tumeona msaada wake katika juma hili, tutakuwa tumeona msaada wake katika juma hili kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunayabariki malango ya Tanzania. Baba, tunabariki malango ya Kenya. Baba, tunabariki malango ya Uganda, malango ya Burundi, Rwanda, Kongo, oh Zambia, Malawi, Msumbiji, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lango la Tanzania liwe baraka. Tunaibariki nchi yetu kwa amani, tunaibariki nchi yetu kwa amani. Tunabariki mashamba, tunabariki wafanyakazi, tunabariki wafanyabiashara, tunabariki wakulima kwa jina la Yesu Kristo. Tunabariki watoto wa nchi hii, tunabariki elimu ya nchi hii kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaiombea serikali yetu. Baba, tunaiombea serikali yetu, uifanikishe katika njia ikupasayo na ikupendezayo wewe. Tunatamka uzima juu ya nchi yetu, tunakataa magomvi, tunakataa vita, tunakataa shauri la Bwana lisisimame kwenye maisha yetu kwa Jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka baraka zako juu ya wasikilizaji hawa. Neema yako na mkono wako uwe pamoja nao, uwe pamoja nao wanapoianza wiki hii, waianze kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki msikilizaji wangu, nimekuombea katika jina la Yesu. Uwe na wiki ya baraka, uwe na wiki ya ushindi katika jina la Yesu. Inawezekana kuna mahali unapita ni mahali pagumu, lakini amini ya kwamba wiki yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Kumbuka kuungana nasi tena ile siku ya Alhamisi, na Mungu akubariki.